Pila winome, pila uyangasule, pila baba mkanye mwanao. Nilikwambia tangia mchana, nikamwambia mwana kulitafuta, mwana kulipata. Nilimwambia huyu leo nikimkosa kosa, nataka nichukue malundo ya mama. Unaona bwana, unaona nishamwamba goli 6 baba. Kinaitwa kitu cha 6, form 6 hiyo kaka. Kwa tuambie wale wote ambao wanashiriki kwenye michuano hii ya klabu bingwa. Kwa hiyo moto niliouwasha leo, tena tangia mechi ya kwanza, tena mpaka sasa hivi naweza nikasema mimi nishavunja rekodi. Mechi 2 goli 10, mechi 2 milioni 50. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Afrika Mashariki na Makati, tena Afrika sio Afrika Mashariki na Kati, mpaka Ulaya kote huko hakuna mtu ameshashinda mechi 2 goli 10, hamna. Mechi 2 milioni 50, hamna. Kwa hiyo ni mimi tu natandaza soka winome baba mpira baba mkanye mwanao. Kwa hiyo tuambie waliokuwepo katika michuano hii wawe wanaume kama mimi. Kama nitakwenda na kukutana na wote wavulana, basi mimi nakwenda najidufuria tu. Kama unaona sasa hivi ligi ya mabingwa nakwenda kubaki mimi peke yangu, kwa sababu Azam FC naona narudi kwenye kazi yake. Sio kila mmoja lazima ashiriki michuano ya kimataifa shekhe jamani. Azam sasa anarudi kwenye kazi yake, atarudi kuuza juisi na kufunga madishi. Kashaguduliwa huko. Alafu kochi mwenyewe kesho sidhani kama atachomoka. Ila kwenye ligi ya mabingwa Tanzania hii na kwenda kupeperusha bendera ya nchi mimi peke yangu, hawa wengine watupishe jamani. Mpira sio kila mmoja lazima acheze jamani. Mwenye fani ya mpira ni mimi hapa, kama unavyoona natandaza soka safi. Nani asiyejua Yanga natandaza soka safi eh? Goli 6 swala si swala la mchezo mchezo shehe. Kwa hiyo nishamgea stuli, nimeshamgea meza na vipande vyake. Goli 6 katika Tanzania hii. Mimi naweza nikasema mimi ni mwana mapinduzi, kwa sababu hata kwenye ligi ya Tanzania hakuna mtu alopiga goli 6 au goli 4, hakuna, wote wanaishia vigoli 2, 3. Lakini ligi ya mabingwa unaona mimi napiga mtu kuanzia goli 4, goli 6, mechi 2, goli 10. Sasa hivi naomba ombi nikiwa kama rais wa wahehe wote Tanzania, kwa sababu sasa hivi nikimdunda mtu utasikia kibonde. Sasa nawaomba wale CAF pamoja na FIFA, naomba wanihamishe mimi Tanzania hii niende nikashiriki michuano ya Europa kule, kama vile Bundesliga, La Liga kule, kwa sababu kila anayemdufua utasikia kibonde, kila anayemdufua utasikia kibonde. Kwa hiyo ina maana sasa mimi hazi yangu ni kucheza na Arsenal, Manchester, Barcelona, Manchester City. Hizo ndio hazi yangu. Lakini Tanzania au Afrika Mashariki na Kati hii, sasa hivi mimi natandaza soka safi kaka, wanihamishe mimi jamani. Kwa namwambia Mama Samia Suluhu Hassan, naomba kwenye hatua makundi, namuomba wanakuja na kontena la hela, maana anazidi kukwapua tu. Leo nimechukua milioni 30 za mama nikichangana na zile milioni 50. Kwa namwambia Mama Samia sasa kwenye mechi nahisi kituo kinachofuata nahisi naelekea itakuwa kati ya Uganda ama Ethiopia, lakini kwa ukanda wa Afrika yeyote aje shehe, yeyote aje. Nahisi kwa motoni leo uwasha uzimiki kaka, natimua pila kifuru fumbi mimi. Ewa, sasa mwambieni watoto wa MUDI. Kwanza sasa hivi wasituulize sisi, na wauliza watoto wa MUDI. Clatous Mwamba Lusaka Chota Chama ana miaka 12 ama 11. Yaani Chama kazaliwa upya. Baba magoli anaopiga kama kina Fernandes kule Ulaya. Nimekwambia hivi, alafu kijana huyu hana uchoyo. Akipata pasi anataka kwenda kufunga mwenyewe, hana umbambamba. Anatoa pasi mjarabu, anatoa assist. Kama leo nimeangalia assist, ana assist kama 8. Ja, Tanzania nani kwenye michuano hata kwenye ligi nani kapiga assist 8? Hakuna. Lakini Mwamba Lusaka kwenye michuano ya kimataifa leo katoka na assist 8. Ukichanganya na za juzi mwanangu 10. Haya, zunguka kote Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano itangia ianze kutimua vumbi. Nani ana assist na 10 mpaka sasa hivi? Ni Mwamba Lusaka kutoka Dar es Salaam Yanga African. Watoto wa MUDI hawataki kusema ukweli. Yaani hawataki kusema yule Chama yule kawa Fernandes mtupu. Sema kwa sababu wana roho ya kwio ndio anamuonea gera, anasema ni mzee. Sasa tuambie watoto wa MUDI, Chama tunaye na tunatamba naye. Waambie hivi, nani? Nimekwambia hivi, au Fernandes au nani yule, au kuna mchezaji mmoja au naweza nikamwambia hata Ronaldo hivi. Angalia kwanza, unaona anavyopiga zile pasi za kisigino zile. Kwa hiyo sasa hivi waambie Clatous Chota Chama tunaye na tunatamba naye. Kwa watoto wa MUDI, sisi Chama bado tunaye sana kaka.
Bwana Clatous Chota Chama wanaye na wanatamba naye, ndivyo ambavyo anasema hivyo mzee wa UTOPOLO, akiwa anaashiria kile ambacho.